Hiki tunachokiita uchaguzi sio uchaguzi sasa.
Ni nini?
Sijui ni nini. Lakini hiki kinachofanyika kwenye nafasi ya urais wa TFF sio uchaguzi.
Sio uchaguzi. Kwa nini sasa
Yaani haya ni mambo yangeweza kufanyika kwenye zama za mawe huko.
Sio sasa.
Unanielewa? Sio kwa sasa. Haiwezekani huu ukawa ni uchaguzi wa mtu mmoja kwenye taifa la watu zaidi ya milioni 60. Unanielewa? Kanuni ya endorsement imekaa kihuni. Tem tatu kwenye mpira wetu hauhitaji rais kukaa tem tatu. Tem mbili zinatosha kabisa. By the way, hakuna umwamba kwenye mpira. Mpira ni mchezo wa mchakato. Nani anaanzisha nini? Nani anakuja kupokea kijiti na kuendeleza kile bora kilichokuwepo? Na nani analeta mawazo mapya? Tatizo moja la kukaa madarakani kwa muda mrefu sana inatajwa kuwa moja kati ya tabia za dictatorship. Yaani ukikaa madarakani kwa muda mrefu sana, hakuna sababu yoyote hata moja ya rais wa TFF kuwa na term tatu za kuongoza mpira. Mpira ni mchezo wa kupokezana vijiti. Turudishe katiba yetu ya mwanzo ambayo ilikuwa inatoa temu mbili kwa rais wa TFF, akichaguliwa temu ya kwanza miaka 4 na miaka 4 ya pili. Inatosha kabisa.
Kwani hii ya miaka 3 nani ameipitisha?
Imepitishwa hapo katikati wakati Rais Karia akiwa anaongoza mpira wetu.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.